Kaunti ya Isiolo yametoa wito kwa shule katika eneo hilo kuhimiza usomaji miongoni mwa wanafunzi katika viwango vya chini vya elimu. Yanajiri hayo siku chache tu baada ya matokeo ya KCPE yaliyotolewa kuashiria kuanguka kwa watahiniwa eneo hilo, haswa mtihani wa Kiingereza na Kiswahili. Wakizungumza katika maktaba ya Isiolo baada ya kupokea vitabu zaidi ya 3,000 kutoka Wizara ya Elimu, wawakilishi hao wamewataka wanafunzi kutia bidii.
Shule zetu tulifanya vizuri, hasema tujafanya vibaya, tulifanya vizuri, lakini upande ya performance ya Kiswahili na Kizungu ama language haikufurahisha. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watoto wetu hawajakuwa na ile reading culture, hawajazoea sana. Kwa hivyo tungelitaka wazoee. Tuko na director hapa na TSC director pia, na angekuja na kwa roho kuna sisi hapa, walimu wakuje walete watoto waweze library. Saizi mnaona kuna watoto ya private school wako hapa.
We were among the first people to request the library to give us the support book, the revision book and the curriculum books. And today, as I'm standing here, we have those books and we are very grateful because of that. We have been coming here every class, but there have been a challenge. We were only having the books for short stories, but now we have these books which are the coursework. We shall use them.
Na tunashukuru waziri yetu Kumina Bonaya ambaye alitulobi tupate hiyo vitabu. Tupate hiyo vitabu si harakati rahisi. Na vitabu vya tulipatiwa si hii lab tu, bila community library tu. Shule moja inaitwa Kurbesa in Merti Sub County tulipata also over 3000. I'm sure hizi ni 3500 roughly. So about 6500 textbooks.
Kwingineko ni